Mheshimiwa Shally Raymond.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii na kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na nafasi tuliyopata sisi wabunge kuzungumzia mambo ya maendeleo ya nchi yetu katika jengo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenyekiti wangu amewasilisha ripoti ambayo ni nzuri kabisa, ripoti ambayo tuliijadili na ripoti ambayo inazungumzia mambo mengi. Mimi nimesimama kuweka msisitizo katika mambo machache tu ambayo labda naona kwamba ni vyema kama wote tukayafahamu na tukaweza kuyafafanua zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote ni mpongeze sana Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuvisimamia vyombo hivi na kuviimarisha, na hata tukawa na amani katika nchi yetu, amani inayotuwezesha sisi tukae hapa tuweze kuzungumza kwa nafasi bila wasiwasi. Nchi hii ina amani kwa vile Wizara ya Ulinzi na Usalama na wizara zote nyingine zinazohusu mambo hayo ziko vizuri. Wizara ya Mambo ya Ndani ikisimamiwa na waziri wetu Kangi Lugola, na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ikisimamiwa na waziri wetu Mwinyi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kamati hatukuona tatizo sana kwa hela za matumizi kutoka kwa wakati. Hela ambazo zilikuwa zina shida ni hela zile za maendeleo, na inapokuwa kwamba hela za maendeleo hazipo kwa wakati kama ilivyoandikwa kwenye ripoti yetu, inakwamisha mambo mengi. Na hapa nitaanza sasa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi imekuwa ikipata hela za, haikuweza kupata hela za maendeleo kwa wakati mwafaka, na hivyo kufanya matatizo au kufanya majengo yetu yaliyo katika balozi kuwa katika hali ambayo sio nzuri. Wakati balozi zetu haziko kwenye hali nzuri, inaonyesha taswira mbovu kwa nchi. Majengo yale yanaonekana yamekaa kaa tu. Na kwa hivyo basi, kwa vile hatukupata pia nafasi sisi wabunge kwenda kutembelea, yote nitakayozungumza hapa ni kwa nadharia, kwa yale tulioelezwa. Lakini tunaona kwamba kwa kuwa ni ngumu sana kuendelea kulipia kodi ya pango katika maeneo mengi kwenye balozi zetu, ni vyema sasa balozi zetu zikawezeshwa, zikajenga majengo yake, zikaweza kupangisha, zikanufaika kwa kodi, na pia ikaonyesha jinsi ambavyo sisi tunajali heshima ya kuweko na balozi katika maeneo husika. Sioni sababu ya kutaja yote, lakini niseme ni mengi imekuwa hivyo. Kwa hiyo naweka msisitizo kuwe na mortgage financing ambayo itasaidia balozi hizo kwa sasa na kwa muda ujao wakaweza kupata kipato, lakini pia wakawa katika hali nzuri. Sio hayo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, hata magari yaliyoko kule, na mimi nitatoa ushuhuda kwa magari yaliyo India kwa sababu niliwahi kwenda matibabu New Delhi, nikaliona gari la balozi na zile fujo za uendeshaji India, gari hilo limegongwa kila upande huku na huku, lakini sio rahisi sana pia wakawa na magari kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana serikali ione umuhimu wa kuonekana, kwa sababu wanasema ni vyema muonekano ukawa mzuri, yani ile ya halo Eve effect mara moja, na mtu akakujaji kwa muonekano mpaka akaja kukuangalia ndani, inakuwa ni jambo la baadaye sana. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine kuhusu wizara hii ya mambo ya nje ni ile APRM, African Peer Review Mechanism, haijaweza kupata nafasi yake katika nchi yetu. African Peer Review Mechanism inaiweka nchi katika mizani na nchi nyingine. Na sisi tunaamini Tanzania tuna utawala bora, tunaamini Tanzania tuna uongozi mzuri, tunaamini Tanzania sasa hivi tuko vyema. Ni kwa nini basi African Peer Review Mechanism isiwezeshwe ili tukapimwa tukalinganishwa na nchi nyingine za Afrika, wakaweza kweli kutupa tathmini. Wale eminent persons wanaofanya tathmini hiyo imeshafanyika mara moja miaka ya nyuma, lakini wakati mwafaka eneo hilo limepauka, ofisi hiyo imebidi wamrejeshe Bibi Rehema Twalib aendelee kukaa pale tu, lakini sio kwa hali ambayo inakubalika sana. Najua huku bungeni kuna mwakilishi ambaye anatuwakilisha kule, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hela wanazopata zinapitia Wizara ya Mambo ya Nje. Wangeweza wenyewe kupata fungu lao na wao wakaweza kupangilia, na hivyo basi tukaweza kufanyiwa tathmini vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niende sasa kwenye uwakilishi wetu katika balozi katika kutafuta biashara. Hivi majuzi yamekuweko mazungumzo na pia hali halisi kwamba kuna mizigo iliyokuwa inakwenda Kongo lakini imekwama kwa sababu au ni ya mahusiano au ni jinsi ambavyo hatujaweza au balozi zetu nani wizara yetu haijaweza kusimamia vizuri. Nilikuwa naomba kupitia bunge hili sasa Wizara ya Mambo ya Nje ifanye mkakati maalum ili hata ile mizigo iliyokwama Tunduma itoke mara moja. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba sisi misimu yetu ya kilimo inafahamika wazi. Ni wakati gani tunalima, wakati wa masika, ni wakati gani tunavuna, ni wakati gani tunauza. Mara nyingi, na imekuweko hata juzi hata jana tumezungumza kwamba bidhaa zetu yakiwemo mahindi hayana soko. Lakini kama wizara hii ingezungumza na wizara nyingine za mambo ya nje, mahindi haya yangetoka yakapitia Zambia yakaenda kuuzwa. Sioni kwa nini tuna wizara ambayo inahusika na bado mambo hayo hayatekelezeki kwa haraka iwezekanavyo. Nilikuwa naomba wakati wa kupitisha maazimio ya hii ripoti yetu ya kamati, jambo hilo likafikiriwa na likazungumziwa sana ili tupate masoko mengi kote, ili bidhaa zetu ziweze kuuzwa kwa haraka na wakati mwafaka, hela hiyo iweze kurejeshwa kwa wananchi wetu na sisi wenyewe tuendelee kufaidika. Mheshimiwa Naibu Spika, majeshi yetu yameendelea kuimarika kila wakati, na niseme tu kuna mambo machache ambayo yakiwekwa vizuri hata majeshi haya yatakuwa hayalalamikiwi. Na mambo haya sijui kama yanahusu sana ya majeshi moja kwa moja au yanahusu Wizara ya Fedha, kwa sababu ni madeni ya nyuma ya majeshi yetu kulipa katika vyombo vinavyotoa huduma, vikiwemo vyombo vinavyotoa huduma ya maji na vyombo vinavyotoa huduma ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, toka tumeingia bunge hili tumekuwa tukiomba sana madeni ya maji yalipwe kwenye mamlaka za maji. Kuna maeneo ambayo ni nyeti, huwezi kwenda kukata maji, na hapa eneo la uhakika na la karibu sana ni chuo chetu cha polisi Moshi. Kuruta wanapoingia pale wanaingia wengi kwa mara moja. Maji yale yana madeni ya siku za nyuma ambayo ni makubwa, yanakwenda kwenye karibia bilioni 2. Unapoenda kukata maji kwa kuruta haiwezekani wala haieleweki. Nilikuwa naomba kwa sasa wanaenda vizuri kulipa current bills, lakini basi Wizara ya Mambo ya Ndani izungumze na ione kwamba italipaje madeni ya nyuma ili ile mamlaka ya maji kule Moshi MUWASA isifunge shughuli nyingine, na wala watu wasichukie watakapoona kwamba wamepeleka pendekezo la kupandisha maji, watadhani kwamba ni kwa ajili ya ile bili kubwa ya CCP ndio maana wananchi wanapandishiwa maji. Hapa naweka msisitizo, tunaomba sana madeni ya nyuma yalipwe. Mheshimiwa Naibu Spika, umeme pia walizungumza, lakini niseme kwamba ni vyema basi vyote hivyo vikafanyika kwa pamoja ili tuweze kujua kwamba kama tunavyoamini majeshi na msemo unaosema hilo jeshi mambo yake vitendo vyake sawa sawa viwe sawa hata kwenye ulipaji madeni ili wote waweze kuwa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba Tunapongeza au napongeza ile hali ya vyombo vyetu vya majeshi kuweza kuwa na kandarasi zao, ujenzi wa nyumba za polisi wanajenga wenyewe sasa. Lakini pia nilikuwa naomba basi, pamoja na kwamba wanajenga wenyewe, wajenge nyumba za kwenda juu, na hizi nyumba za kupanga labda mabungalows yanachukua nafasi kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba kwa sasa Mungu haumbi tena nchi, alishaumba, ni sisi wenyewe tuitumie vizuri. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwamba majengo yanayojengwa sasa polisi na kwingineko yaende juu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze vyombo hivyo vyote na niwaombee kwa Mungu tuendelee kufanya kazi vizuri. Naomba kuwasilisha na naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana.